Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa alfajiri ya leo, kwa neema yake tumepata kuwepo na tunaendelea. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa pamoja na sisi. Wacha tukamshukuru Mungu alafu tukapate kuendelea tena katika alfajiri ya leo. Haleluya sana. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako Bwana, kwa fadhili zako. Asante kwa upendo lako. Tunakushukuru kwa sababu umetupa neema ya kuwepo na kuendelea katika alfajiri ya leo tena. Jehova, lihimidiwe jina lako. Tunakuomba Bwana ukazungumze nasi kama ambavyo umekusudia tena asubuhi ya leo. Sema nasi e Bwana, ukazungumze na kila mmoja wetu vile ambavyo unataka mwenyewe Mfalme. Tunahitaji kukusikia wewe tena. Tunaomba mafunuo makubwa na ya ajabu ya Bwana. Roho Mtakatifu katufunulie Bwana, ukaendelee kusema nasi, ukaendelee kuinuliwa na kutukuzwa Jehova, katika jina lenye uweza na mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Kristo Bwana. Baba, tunakuomba ukawe pamoja nasi katika jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake asubuhi ya leo. Yes, we glorify his name. Yes, we glorify himself because he worth of all the glory. So we glorify him. Hallelujah. Basi asubuhi ya leo naomba tuendelee tena pale katika jina la Yesu kwenye neno la Mungu, kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 9 kuendelea hapa, ambako tulisoma na tuliangalia tukaona Mungu alimwadhimisha Bwana Yesu kwa maana ya kwamba alimtukuza. Kwa sababu gani? Biblia inaeleza vizuri kabisa kwamba ni kwa sababu alikubali kufanya kile ambacho Mungu alitaka afanye. Kwa lugha nyingine, alikaa duniani kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili kumtafutia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwadhimisha sana. Kwa nini anamwadhimisha? Ni kwa sababu amekubali kufanya kwa ajili yake. Amekuja duniani akawa amebeba nia yake, ameibeba nia ya Bwana, ameibeba nia ya Mungu ndani yake, na ile ikampa kibali kikubwa. Ikampa kibali kikubwa na Yesu anaadhimishwa. Biblia inasema mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka hapo Mungu akamwadhimisha Kristo Yesu mwanae, ili kwamba kwa jina lake Yesu viumbe, anasema kila goti lipigwe. Akamkirimia jina linalopita majina yote, ili kwamba ule mstari wa 10 anasema ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Yaani maana yake maombi yoyote yale yatakayofanyika duniani yafanyike kwa jina la Yesu aliye hai. Na hii niongeze kusema hivi kwamba kinachoonekana hapa ni kwamba Mungu alisababisha au alitengeneza kwamba hakuna njia nyingine ya mwanadamu kumfikia Mungu Baba, hakuna namna nyingine ya mwanadamu kumjua Mungu isipokuwa ni kwa njia ya Kristo Yesu peke yake. Anafika mahali kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Lakini si hivyo tu, anasema na Kristo Yesu uliyemtuma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So yote haya yanatendeka kwa nini? Biblia inaeleza vizuri kwamba ni kwa sababu yeye mwenyewe aliadhimishwa. Kwa nini anaadhimishwa? Ni kwa sababu alikubali kufanya kwa ajili ya Mungu. Aliibeba nia ya Kristo ndani yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aliibeba nia ya Mungu ndani yake, na alipokubali kuibeba ile nia ya Mungu ndani yake, ndicho kinachotokea kwamba Mungu anamwadhimisha sana. Kwa nini anamwadhimisha? Ni kwa sababu amekubali kufanya kwa ajili yake. Anadharauliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anatukanwa na kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia hapa, anasema la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi na kila ulimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vitasujudu mbele za Mungu kwa njia ya jina la Yesu, kwa kupitia Kristo Yesu, vyote vitasujudu chini ya Mungu. Kwa alikuja kuupatanisha ulimwengu na nani?
Na Baba. Kristo alikuja kuupatanisha ulimwengu na Baba. Alikuja kupatanisha ulimwengu na nafsi yake na ulimwengu na nafsi yake. Amekuja kupatanisha ulimwengu. Kwa sababu hiyo unaona hapa kinachotokea, anasema goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, kila kitu, kila kitu kitasujudu mbele za Mungu kwa sababu ya, au kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi. Anasema na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Unaona hapa? Kwa hiyo kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu tu alikubali kubeba. Jamani, Bwana Yesu na apewe utukufu mwingi sana. Tazama hii, anasema mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, wakati wanafunzi wake walienda kutafuta chakula, wakati wanarudi anasema, wanamwambia mwalimu ule, anamwambia mimi ninacho chakula. Anasema chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So unaona hapa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Yesu anaadhimishwa, anainuliwa juu. Narudia tena, sababu ya kuheshimiwa na Mungu, Mungu akampa hiyo heshima yote kubwa ni kwa sababu alibeba nia ya Mungu ndani yake na akafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu hiyo inapelekea yeye kuadhimishwa sana, kuinuliwa juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Anainuliwa juu sana kwa sababu ya kule kuibeba nia ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kwa hiyo Yesu alikuja, na ndio maana nataka kusema hivi, hakuna njia nyingine na wala haitatokea njia nyingine yoyote ambayo mwanadamu atapata kumfikia Mungu isipokuwa ni kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo peke yake mwanadamu anapata kumfikia Mungu, anapata kufika pale mahali ambako Mungu anataka. Haleluya sana. Mwanadamu anakuwa vile ambavyo Mungu anataka kwa njia ya Yesu Kristo. Unapojaribu kutumia akili zako kwenye kubadili maisha yako, kwenye kuishi vile ambavyo Mungu anataka, ujue uwe na uhakika hautaweza kamwe na haitawezekana. Ili uweze kufanya hivyo, ni lazima uhakikishe kwamba unaishi, unafanya kwanza nia ya Kristo iko ndani yako, ndio itawezekana. Nje na hapo haiwezekani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mwili wako unaweza kuishi nia ya Baba, unaweza kuishi nia ya Kristo baada ya moyo wako kuibeba nia ya Kristo. Kama moyo wako ukiibeba nia ya Kristo ndani yake, tayari utaweza kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Itawezekana. Mwili wako utaweza kubeba kile ambacho Mungu anataka ubebe. Lakini nje na hapo, kwa kawaida tu mwili hauwezi ukabeba, mwili hauna huo uwezo. Yesu asifiwe. Naomba tuende kipengele kingine. Tunamshukuru Mungu kwa kipengele hicho. Tuende kipengele kingine kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15. Sura ya 15 tutaanzia hapo kwenye mstari wa kwanza. Anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike hii kitu vizuri. Yesu hakuja duniani ili kufanya tu, kufanya vitu, ati kufanya ya kwake. Lakini tazama, Biblia inaeleza vizuri. Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Maana yake ni kwamba yeye ndiye mzabibu wa pekee ambao unahudumiwa na Baba. Anasema hakuna mzabibu mwingine zaidi yake. Yeye ndiye mzabibu mmoja wa pekee unaohudumiwa na Baba, hakuna mwingine. Anasema na huo mzabibu unaohudumiwa na Baba uko mmoja tu. Anasema yeye ndiye mzabibu wa pekee na mzabibu huo ni yeye. Mzabibu ambao unahudumiwa na Baba uko mmoja na ni Yesu. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa Baba analiondoa. Kila tawi ambalo halina kazi lisilozaa, hana kazi na tawi ambalo halina mazao.
Wewe nachotaka uone hapa kikubwa ni kwamba Yesu alikuja sio kutengeneza vikundi. Yesu hakuja kutengeneza vikundi. Yesu hakuja kutengeneza magrupu, kwa sababu magrupu yalikuwepo. Maana dini zilikuwepo tu. Yako zilikuwepo, groups zilikuwepo. Za Mafarisayo, za Masadukayo zilikuwepo. Lakini tazama jinsi ilivyokuwa. Yesu hakuja kutengeneza magrupu. Ila alichokuja kufanya duniani, Yesu amekuja kutengeneza viungo katika mwili wake. Kwa lugha nyingine, amekuja kutengeneza mwili wake mwenyewe duniani. Amekuja kutengeneza kitu ambacho kitafanya kazi badala yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema kila tawi ndani yake lisilozaa hilo uliondoa. Sasa mzabibu wa kweli ni yeye mwenyewe, na ndani yake hayakai matawi ambayo hayana matokeo, yasiyo na matunda, hayakai. Sasa angalia, kwa kuwa hayakai matawi yasiyo na matokeo ndani yake, anasema hayo yanaondolewa. Hayo yanaondolewa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna haja ya matawi yasiyo na kazi, hana haja nayo, hana kazi nayo. Lakini anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa hilo linaondolewa. Mstari wa tatu anasema, mstari wa pili hiyo b anasema hivi, na kila tawi lizalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila tawi ambalo limeanza kuzaa, limeonyesha dalili za kuzaa, anasema kazi yake ni kulisafisha, analitakasa, analisafisha ili lizidi kuzaa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tawi ambalo limeanza kuonyesha dalili linafanyiwa usafi. Wewe unajua, kama wewe ni mkulima unajua kuna kitu kinachoitwa kuprunia au kupruni au kupogolea. Unakata vile vimatawi vidogo vidogo ambavyo vinaonekana havina kazi, haviwezi kuzaa, hata kwenye kahawa, kwenye miti mingine haviwezi kuzaa. Sasa kwa nini haviwezi kuzaa? Vimeonyesha dalili kabisa kwamba havina mazao. Sasa kwa nini vinaondolewa? Ni kwa sababu vinalemea mzabibu, vinalemea ule mmea, vinalemea ule mti. Kwa hiyo inabidi viondolewe ili visifanyeje? Visilemee ule mti. Bwana Yesu asifiwe. Vinaondolewa. Kwa nini viondolewe? Visilemee, ili yale yanayozaa yapate nafasi nzuri ya kuzaa. Yesu asifiwe. Ili yale matawi ambayo yanazaa yapate nafasi nzuri. Kwa sababu hiyo haya ambayo hayazai yanaondolewa, yanatolewa, hayana maana. Nataka uelewe hivi, Yesu hakuja duniani ili kutengeneza vikundi, hakuja kutengeneza madhehebu, hakuja kutengeneza chochote kile kingine tofauti na kwamba amekuja kutengeneza viungo katika mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kutengeneza viungo katika mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo watu wote ambao wamepata neema ya kumwamini Kristo ni muhimu wakajua wao ni viungo katika mwili wa nani? Katika mwili wa Kristo. Hii ni muhimu sana ukaielewa vizuri, mpendwa mtumishi wa Bwana, katika jina la Yesu. Uielewe vizuri kwamba Yesu amekuja kutengeneza sio vikundi, amekuja kutengeneza mwili wake mwenyewe katika dunia hii. Wao amekuja kutengeneza viungo. Mimi na wewe na yule na yule, sisi wote ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo Yesu. Wao amekuja kutengeneza. Ndio maana sema mzabibu wa kweli ni yeye mwenyewe pekee, hakuna mzabibu mwingine. Anasema kila tawi ambalo liko ndani yake ambalo halizai linaondolewa ili lisilemee. Yesu asifiwe. Ni vizuri ukajua kwamba tawi linaishi kwa ajili au linaishi kwa kiburi au kwa jeuri au kwa sapoti ya mti. Ya shina ndio linabeba tawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu yeye ndiye mzabibu wa kweli na uko mmoja tu ambao unahudumiwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mzabibu unahudumiwa na Baba, maana yake ni kwamba hauwezi kupungukiwa kitu. Haupungukiwi kitu kwa sababu gani? Baba mwenyewe ndiye mkulima, anahakikisha usalama, anahakikisha kila kitu, mbolea na maji na dawa vinapatikana kwa ajili ya mzabibu. Anaweka kila kitu sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Nini kimewatakasa? Nini kimewafanya muwe safi? Ni lile neno nililowaambia. Huwa nawaambiaga watu hivi, wewe na mkeo, wewe na mumeo hamuishi pamoja kwa sababu ya cheti cha ndoa. Hamuishi pamoja kwa sababu ya cheti cha ndoa, na wala hamuishi pamoja Kwa sababu nyingine yoyote ila yale maneno ambayo alikuambia siku ya kwanza kwamba bwana nakupenda fulani, na wewe ukarudisha neno na mimi nakupenda, imeishia hapo. Yale maneno ambayo uliambiwa chini ya mpera siku ile kwamba bwana fulani, Rose, mimi nakupenda, na wewe ukafikiria ukaambia yeye na mimi nakupenda, ikaishia hapo. Kinachoweka pamoja wala sio cheti cha ndoa, kinachoweka pamoja ni yale maneno, ile ahadi. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi, sio kwa sababu ya toba tu, sio kwa sababu hiyo. Anasema ni kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lile neno nililowaambia ndio limewafanya muwe safi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna toba kabla ya kujuta, na hakuna kujuta kabla ya kusikia. Wewe unasikia neno. Nilisema hivi mwanzo kwamba damu ya Yesu inautakasa moyo uliokwisha kubadilishwa na neno. Kama neno halijabadilisha moyo, damu ya Yesu haiwezi kuutakasa moyo. Ndio maana Yesu alipokuja duniani hakwenda msalabani moja kwa moja. Kitu cha kwanza alichofanya, alizungumza na watu ili wageuke, damu yake itakapomwagika msalabani watakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shika sana hii. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno ambalo niliwaambia. Neno hilo nililowaambia ndio lililowatakasa, ndio lililowafanya mkawa safi, kawa viumbe vipya. Yesu asifiwe sana. Neno nililowaambia. Anasema hivi, neno lenyewe ni lipi? Mstari wa 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka sana uelewe hapa ni kwamba Yesu alikuja kututengeneza tuwe viungo katika mwili wake. Ni heshima ya saizi gani hii tuliyopewa, kwamba tuwe viungo katika mwili wa Kristo, kwamba sisi tuwe sehemu yake, sisi tuwe ile kazi aliyokuja kuifanya duniani. Hebu fikiria, ni heshima ya saizi gani tuliyopewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi, lile neno nililowaambia ndio lililowafanya mkawa safi. Angalia, ni heshima kubwa mno tuliyopewa, kwamba tuwe viungo katika mwili wa Kristo. Maana yake ni kwamba yeye anabakia kuwa kichwa, sisi ndio mwili wenyewe. Yeye ni kichwa na sisi ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo tumepata kuheshimiwa kikubwa hapa, kwa upana wa ajabu sana tumepata kuheshimiwa hapa na yeye. Haleluya. Kwa maneno haya tumeonekana kuwa viumbe wa ajabu, viumbe wa tofauti sana. So ni muhimu ukaelewa, hatukuokolewa tu ili mradi. Kama wewe umeokoka, umepata neema hiyo, umeokolewa uwe kiungo katika mwili wa Kristo, sio hovyo hovyo, sio ili mradi. Hapana, ni ili uwe kiungo katika mwili wa Kristo, ni ili uweze kuishi kwa ajili ya Kristo. Au kuumbwa au kuokolewa ili mradi tu, umeokolewa ili uishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Umeokolewa ni kwa uishi kwa ajili yake. Ndio maana wewe ni kiungo katika mwili wake. Hakuja tu kufanya kazi ya bure bure. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Hasa ninachotaka ujue, kamata vizuri mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona jinsi ambavyo kuna heshima kubwa sana hapo mwanadamu amepewa katika wokovu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Sasa tungeweza kusema hata angalau labda Yesu angekuwa Mtanzania, tungeweza kusema alituchagua kwa sababu na sisi na yeye ni Mtanzania mwenzetu, au sisi ni Watanzania wenzake. Katika mwili Yesu hakuzaliwa katika Utanzania, alizaliwa Uyahudi. Lakini tazama hili, Yesu angekuwa hata ni Mwafrika tungesema amewachagua Wakenya na wao just kwa sababu na wao ni Waafrika. Angekuwa hata ni Mwafrika tungesema amechagua South Africa kwa sababu na yeye ni na wao ni Waafrika kama yeye. Lakini Yesu katika mwili alikuwa Myahudi. Tazama hili, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Ninyi ni matawi, sio tu hivi hivi, ninyi ni matawi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni matawi, Unaona heshima kubwa tuliyopewa? Tunapewa kuwa matawi katika mzabibu wa kweli. Ndani ya mzabibu wa kweli sisi tunakuwa matawi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike sana hiyo tutakapokuja kukiangalia kipengele vizuri. Naomba ukumbuke vizuri hili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisisitize hili zaidi. Hiki kipengele tutakuja kukiangalia vizuri kwa undani, lakini naomba, nasikia moyoni mwangu kusisitiza jambo hili. Kumbuka, mwaka huu 2026 usikubali kuwa mtu wa kawaida. Ama nirudie tena. 2026, 2026, usiendelee kubaki kuwa mtu wa kawaida. Naomba badilika kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine mpya. Naomba uhakikishe kwamba, hakikisha hivi. Mungu akupe neema sana. Hakikisha hivi kwamba 2026 unaingia kwenye mpango wa Mungu. Acha kumbembeleza Mungu aingie kwenye mipango yako mpendwa. Naomba tena kurudia. Hakikisha unaingia kwenye mpango wa Mungu. Sio kumbembeleza Mungu aingie kwenye mpango wako. Mafanikio yako, mambo yote duniani, acha ufanye chini ya uongozi wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akupe neema zaidi. Mungu akuzidishe. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hakikisha kwamba unaishi sawa sawa na mpango wa Mungu. Kama hujaujua mpango wa Mungu ni kwa sababu hujauliza. Nenda muulize. Ndiyo, nenda muulize, maana atakujibu, atakueleza. Nenda muulize vizuri kabisa. Baba, unapanga nini? Nia yako ni nini? Kusudi lako ni nini? Mpango wako ni nini? Atakueleza vizuri. Na baada ya kukueleza, utafute na kuishi huo. Ndio, utafute na kuishi huo. Asubuhi ya leo hata tukapata nafasi ya kuomba. Lakini kumbuka, kilichomwadhimisha Yesu ni kuibeba nia ya Baba ndani yake. Alikuja kwa ajili ya Baba. Na wewe beba nia ya Kristo ndani yako. Bwana atakutetea katika yote ambayo unataka kutetewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapata nafasi ya kuomba Mungu. Tunaendelea kuomba Mungu atutengeneze tuishi kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ya neema yako ya pekee, neema yako ya ajabu. Bwana, asante kwa sababu ya pendo lako la pekee katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watu ambao umewapa neema, ambao tunaendelea kuwa pamoja, wengine kwa njia ya mtandao na wengine kwa njia ya kawaida. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba, kuna watu ambao wametia nia, wanasikia ndani yao kusukumwa kwamba mwaka huu sio watu wa kawaida, wao ni watu wenye mabadiliko makubwa. Bwana Yesu, ninakuomba, tokea kwao, tokea kwao katika jina la Yesu. Naomba nisisitize tena hili jambo nalisikia moyoni mwangu. Hakikisha unakuwa mtu mwingine. Ni mwaka wa ajabu uliobeba neema kubwa kwa maisha yako, lakini tamani sana kuishi nia ya Kristo. Tamani sana kuishi Kristo anavyotaka. Tamani kuwa kile ambacho Kristo Yesu ametaka uwe. Katika jina la Yesu, tafuta hiyo kuliko vitu vingine vyote. Tafuta hiyo sana. Baba, ninakuomba kampe neema mtu mmoja mmoja asubuhi ya leo. Pe neema ya Bwana kwa jina la Yesu. Ile neema ambayo umeiachilia kwa ajili ya mwaka huu. Yesu, nakuomba kamata moyo mtu mmoja mmoja. Fanya matengenezo ya Bwana. Yesu, nakuomba ukatutengeneze na kama Bwana ukatupe neema ya kuishi vile unavyotaka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kwa kile ambacho umekikusudia, mfalme wa amani. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, nakuomba ukatupe neema e Bwana. Katika jina la Yesu. Nakuomba ukatupe neema e Bwana. Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba, ninakuomba ukatupe neema mfalme. Asubuhi ya leo tunaomba neema yako Bwana iwe juu yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako e Bwana na iwe juu yetu katika jina la Yesu.
Baba, tunakuhitaji wewe kwa namna ya pekee na ya ajabu asubuhi ya leo. Baba, ninakuomba ya kwamba ukampe neema mtu mmoja mmoja, Mfalme, asubuhi ya leo Bwana, ukatupe neema na kibali. Yesu, ukatukubali mbele zako e Bwana, katika jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakuhitaji wewe, tunaomba neema yako iwe juu yetu e Bwana asubuhi ya leo. Yesu, tunakuomba ukatutengeneze. Baba, tunakuomba sana kwamba ukatutengeneze vile upendavyo, vile utakavyo mwenyewe e Bwana, katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ukatutengeneze, mfalme wa utukufu. Baba, ukatuunde upendavyo mfalme. Baba, tutengeneze Jehova vile inavyopendeza machoni pako mfalme, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba mno ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, Baba, ukatutengeneze mfalme wa utukufu. Baba, ukatufinyange upendavyo Bwana, katika jina lenye uweza tena lenye mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Jehova, tunaomba neema yako Bwana. Baba, tupe kibali machoni pako mfalme Yesu, ukatutengeneze upendavyo. Baba, tunakuomba e Bwana, ukatutengeneze vile unataka, vile unaona ni vyema e Bwana, vile unaona inakupendeza. Hivyo ndivyo ukatutengeneze mfalme wa utukufu. Baba, tunaomba neema yako mfalme katika alfajiri ya leo. Yesu, tunaomba neema yako Baba, tunakuomba ukatutengeneze kwa jina takatifu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova. Baba, tunaomba ukawe pamoja nasi e Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Baba, tengeneza mtu mmoja mmoja, mfalme wa utukufu, tutengeneze e Bwana mabwana. Baba, tupe neema mfalme wa ajabu, tutengeneze Bwana wangu vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba sana neema yako e Bwana. Baba, ninaomba mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu na mamlaka e Bwana Yesu, ninakusihi Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Bwana Yesu, tunaomba neema yako Bwana Yesu, tunaomba ukatutengeneze mfalme wa utukufu, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. E Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu, Bwana wangu, ninakuomba kwamba ukatukumbuke Bwana Yesu, tutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana mabwana, tunaomba neema yako ya ajabu na iwe juu yetu. Yesu, tengeneza e Bwana ndani yetu, tutengeneze vile upendavyo mfalme wa utukufu, tutengeneze vile unataka mwenyewe Bwana mabwana. Baba, tupe kuishi upendavyo mfalme. E Bwana, ukatutengeneze mfalme vile inavyokupendeza, vile inavyokufurahisha e Bwana. Tutengeneze hivyo Mungu wetu, tutengeneze hivyo Baba yetu. E Bwana mabwana, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu Jehova. Baba, ninakuomba ukatutengeneze vile unapenda, vile unataka mwenyewe mfalme wa amani. Hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana mabwana. Baba, katika jina la Yesu, unda kabisa ndani yetu e Bwana mabwana. Baba, ukatupekee kwa kile ambacho ulikikusudia, kile ambacho ulikitaka mwenyewe Bwana katika dunia hii. Mfalme, ndivyo tukawe hivyo e Bwana wangu. Baba, tutengeneze katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, naomba ukatutengeneze tuwe kile ambacho ulikitaka, tuwe kile ambacho umekikusudia Mungu mwenye haki. E Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu katupe neema kwa jina la nguvu la Yesu Mwokozi Bwana na nguvu zetu. Mfalme utukufu, tunakuomba neema yako na iwe juu yetu e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, nakusihi Mungu mtakatifu Bwana, Mungu mwenye uweza, Baba ukatutengeneze mfalme, tutengeneze vile upendavyo. E Bwana mabwana, tunaomba ukatufinyange Bwana wangu vile unaona ni vyema e Bwana, vile unaona ni sawa, hivyo ndivyo ukatutengeneze mfalme wa utukufu. Baba, ukatupe neema. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako Mungu, tupe kuishi kwa ajili yako Bwana. Baba, tutengeneze vile unataka, tuwe kile ambacho ulikikusudia, tuwe kile ambacho ulikitaka. Bwana wangu, nakuomba ukatutengeneze. Mungu mwaminifu, nakusihi Bwana wangu, tutengeneze Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tuwe kile ambacho ulikifia msalabani, tuwe kile ambacho wewe Bwana Yesu ulikidhamiria, kile ambacho Bwana ulikidhamiria. Mfalme utukufu, nakuomba Bwana ukatutengeneze hivyo katika jina la Yesu, vile ambavyo ulidhamiria, vile ambavyo mwenyewe ulitaka, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. E Bwana wangu, naomba ukatutengeneze hivyo Mungu mtakatifu. Baba, tengeneza, fanya jambo jipya ndani yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu, nakuomba ukatutengeneze mfalme, tengeneza kabisa Bwana wanaume na wanawake, tengeneza wakubwa kwa wadogo mfalme. Bwana, tutengeneze Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uweza na mamlaka, ukatutengeneze Bwana Yesu. Finyanga, tengeneza kwa upya kabisa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba Bwana ukatutengeneze Jehova, tuwe kile ambacho ulikitaka katika jina la Yesu, kwa namna ya pekee na ya ajabu. Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu, Yesu ukatutengeneze hivyo Bwana wangu. Baba, tupe neema, tupe neema ya Bwana ya kuishi kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukatutengeneze upendavyo mfalme, mkono wako wenye nguvu na uweza ukatutengeneze Bwana, vile unavyoona kwamba ni vyema, kwamba inakupendeza, hivyo ndivyo ukatutengeneze mfalme wetu. Baba, ukatupe Bwana kuwa kile ambacho ulikikusudia, kuwa kile ambacho ulikitaka, kuwa kile ambacho ulikidhamiria. Yesu, tutengeneze tuwe kile ambacho ulikidhamiria, tuwe kile ambacho ulikikusudia mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, naomba Bwana wangu ukatutengeneze Mungu mtakatifu, Jehova Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunaomba mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu, Bwana Yesu, tunakusihi Bwana kwamba ukatutengeneze Bwana wangu. Mungu Baba, nakuomba sana kwamba tupe neema Bwana mabwana, Mungu mwaminifu mtakatifu, uketie patakatifu Bwana, Mungu ambaye jina lako ni mtakatifu, tunakuomba Bwana ukatutengeneze. Tunajua uko na uweza, uko na nguvu. Tunataka kuwa kile ambacho ulikikusudia, tunataka kuwa kile ambacho ulikidhamiria, tunataka kuwa kile ambacho ulikitaka, tunataka kuwa kile ambacho kinakufurahisha wewe Bwana Yesu. Baba, tutengeneze mfalme wa amani. Yesu, ulipokubali kufa msalabani, kuna vile ambavyo ulitaka tuwe. Yesu, hivyo ndivyo nakuomba ukatutengeneze, hivyo ndivyo nakuomba Bwana ukatutengeneze hivyo, kwa jina lenye nguvu la thamani tena la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tutengeneze Bwana wangu. Baba, tuunde kabisa kwa upya, tupe kukuishia wewe Bwana wangu. Baba, tupe kuwa kile ambacho ni furaha yako mfalme, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Bwana wangu. Baba, ninakuomba ukatutengeneze Jehova Mungu mwaminifu mtakatifu Bwana, wewe uketie patakatifu sana Jehova, ninaomba neema yako Bwana na iwe pamoja nasi, na iwe juu yetu Bwana Yesu Kristo Mwokozi. Ninaomba neema yako Bwana wangu, naomba Bwana mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu mfalme, na uwe pamoja nasi Yesu Mwokozi. Akuomba Bwana ukatutendee Baba, tunakuomba Yesu ukatutengeneze kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu ukatutengeneze Bwana mabwana. Yesu, tupe kuwa kile ambacho ulikitaka, tupe kuwa kile ambacho ulikikusudia wewe, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba yangu, ninakuomba kwamba uwe pamoja nasi, tutengeneze Bwana vile upendavyo mwenyewe, vile uonavyo ni vyema Bwana, hivyo ndivyo ukatutengeneze mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba neema yako Baba, tunaomba neema yako kwa jina lenye thamani kubwa na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu katupe neema kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, Mungu mtakatifu, naomba neema yako Bwana, neema yako ya pekee, neema yako ya ajabu. Yesu, tunakuomba Bwana ukatengeneze, Bwana ukafanye jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, Baba tunakuomba matengenezo. Baba tunakuomba Bwana ukatufinyange katika jina la Yesu Kristo Bwana, vile wewe unapenda, unaona ni vyema na inakupendeza, hivyo hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana wangu. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba uwe pamoja nasi Bwana mabwana. Yesu ukatutengeneze, Yesu ukatutengeneze Bwana. Tupe kukufurahisha wewe Bwana duniani, tupe kuishi kwa ajili yako Bwana, tupe kwa faida yako mfalme wa utukufu, tupe kwa faida yako wewe Bwana wangu. Baba, ukatutengeneze tuwe faida yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ukatupe kwa faida yako wewe Bwana Yesu, sisi tuwe faida yako Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka kwa jina lenye nguvu tena la thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakuomba ukatutengeneze mfalme wa amani. Yesu, tuunde tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Mungu wangu na Baba yangu nakusihi Yesu, tengeneza mtu mmoja mmoja Baba, tupe kwa kile ambacho ulikikusudia, tupe kwa kile ambacho ulikitaka, tupe kwa kile ambacho ulikidhamiria, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana mabwana, ninaomba neema yako Mungu mtakatifu, mkono wako Bwana ulio hodari na wenye nguvu na uweza. Baba, tunakusihi Mungu mtakatifu Bwana, ukatutengeneze upendavyo, ukatutengeneze utakavyo. Jehova, tupe kwa faida yako Bwana, tuishi kwa ajili yako duniani. Tupe neema ya Bwana, tuishi kwa ajili yako Mfalme, katika jina la Yesu. Bwana, tuwe faida yako duniani, ukatupe kuishi kwa ajili yako Bwana. Tupe kuishi kwa faida yako Bwana, tupe kwa faida yako Mungu mtakatifu Jehova. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba ukatutengeneze Bwana mabwana. Baba, tuwe faida yako Baba, tuwe furaha ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tutengeneze, Baba, tutengeneze Mfalme. Bwana wangu nakuomba 2026 tusio watu wa kawaida. Yesu, fanya mageuzi ndani yetu, tusio watu wa kawaida, tuwe watu wa tofauti Bwana, tuwe watu wa ajabu, watu waliojaa neema yako, watu ambao Bwana wanaishi kwa ajili yako, watu ambao umemimina neema nyingi juu yao, watu ambao ni faida kwako, watu ambao ni furaha yako, kwa jina la Yesu. Baba, ukatutengeneze Mungu mtakatifu, tutengeneze kabisa Bwana mabwana. Baba, tuwe furaha yako kwa jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Bwana wangu Baba, ninakuomba mno kwamba ukatutengeneze Jehova, tena vile unapenda, vile unaona ni vyema Bwana, vile nakufurahisha, hivyo ndivyo ukatutengeneze. Mungu mwaminifu, Bwana wangu, nakusihi sana Bwana Baba kwamba ukatutengeneze Mfalme, kwa jina la Yesu. Baba, tupe kuishi kwa ajili yako, tupe kuishi kwa faida yako Bwana. Yesu Mwokozi, nakuomba Baba yangu Bwana kwamba ukatutengeneze Mfalme, tutengeneze Bwana. O Yesu, tutengeneze Bwana wangu Baba, tuishi kwa ajili yako, tuwe faida yako Mungu, tuwe faida yako wewe, kwa jina lenye nguvu la Yesu. Baba, tutengeneze tu mmoja mmoja Bwana, pekuwa faida yako, pekuwa faida yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu, ninaomba sana kwamba ukatupe kwa faida yako, tupe kwa furaha ya moyo wako Bwana mabwana, tupe kwa shangwe ya moyo wako Bwana Yesu, ukafurahishwe na kuwepo kwetu duniani. Baba yangu, ninakuomba sana ukatutengeneze Bwana wangu Baba, tupe kukufurahisha wewe, tupe kuwa furaha yako Bwana. Baba, tupe kuwa faida yako wewe, ufaidike kwa kuwepo kwetu duniani Bwana wangu. Baba, ninakuomba sana 2026 Bwana, tuwe faida yako katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji kujua mpango wako, tunahitaji kujua dhumuni na kusudi lako Mfalme, kwa jina la Yesu. Baba, tutengeneze Bwana, tupe kukupendeza wewe katika jina lenye nguvu tena la thamani la Yesu Kristo Bwana Yesu Mwokozi, na kuomba Baba ukatutengeneze katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana mabwana, nakuomba Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana wangu, naomba ukatufinyange upendavyo Bwana, ukatutengeneze upendavyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninaomba neema yako Mfalme wa utukufu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba sana kwamba Mfalme ukatutengeneze Bwana, tena vile utakavyo mwenyewe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninaomba neema yako Bwana. Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante kwa maelekezo katika jina la Yesu. Baba, tutengeneze Bwana, tuwe furaha yako duniani kwa jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana wangu, tupe kuwa furaha yako katika jina lenye thamani kubwa la Yesu. Bwana mwamba, Mwokozi na nguvu zetu, tunakuomba Bwana mabwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu uwe pamoja nasi. Jehova, tunaomba neema yako. Jehova, tunaomba neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninaomba neema yako Mfalme wa utukufu. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Baba, tutengeneze Bwana Yesu, tupe kuwa furaha yako, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako Mungu mtakatifu, naomba mkono wako Bwana ulio hodari Katika jina la Yesu, na uwe pamoja nasi Bwana Yesu, ukatutengeneze Baba, ukatupe kwa kile ambacho ulikitaka wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu Yesu, ukatutengeneze Bwana vile upendavyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukatupe kwa kile ambacho ulikikusudia Mungu mwenye haki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuomba Mungu mtakatifu kwamba neema yako Bwana ya ajabu aiwe pamoja nasi, e Bwana mabwana. Mungu mtakatifu, mkono wako wenye nguvu na mamlaka, e Bwana, ukatutengeneze tena katika jina la Yesu. Tupe kwa kile ambacho wewe ulikikusudia, e Bwana mabwana. Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Bwana wangu, ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba e Bwana ukajidhihirishe katika jina la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova. E Bwana wangu na Baba yangu, mimi ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Mfalme ikawe juu yetu e Bwana Yesu, ukatufanyia matengenezo Baba. Ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu, ninamwombea mahali alipo katika jina la Yesu. E Bwana mabwana, nakuomba ukamguse mahali alipo yeyote ambaye uko mgonjwa na popote unapoumwa, e Bwana Yesu, naomba ukanyoshe mkono wako wenye nguvu, wenye uweza na mamlaka Baba, nakuomba ukamguse, nakuomba e Bwana ukamponye, ukamwondolee kabisa Bwana kila changamoto. Naomba ponya kabisa e Bwana, naomba ukamponye akawe mzima kabisa, ondoa magonjwa, ondoa changamoto yote ile ndani yake katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Mungu mtakatifu Bwana kwamba ukatende gusa kabisa Bwana, ukamponya huyo mtu katika jina la Yesu, asiendelee kuteseka na hiyo hali ya ugonjwa. E Bwana Yesu, naomba ukaiondoe ndani yake, iondoe e Bwana, muondolee kabisa Bwana hiyo hali ya kuumwa, chochote kile ambacho anaumwa. Yesu, naomba ukamguse Bwana wangu, na kuomba ukamponye, ponye kabisa huyo mtu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana mabwana, naomba uzima wako uingie ndani yake e Bwana Yesu, nakusihi ukamguse na kumponya, ukamtie nguvu tena. Yesu, naomba ukamuinue na kumuimarisha katika jina la Yesu. Toa kwenye kitanda cha ugonjwa, toa kwenye kitanda kile cha ugonjwa alicholalia. E Yesu, nakuomba Bwana ukamponye. Yesu, muondolee kabisa kila mateso kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukamguse na kumponya kwa namna ya pekee na ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu sana Bwana Mungu mwenye uweza na mamlaka, katika jina la Yesu. E Mwokozi Bwana, mwamba na nguvu zetu, ninakusihi Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu Bwana ukaonekane Baba, ukadhihirike ndani yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Bwana ukajidhihirishe Yesu ukajidhihirishe Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba uponyaji wako Bwana, wale ambao kwenye uchumi wao, naomba Bwana ukawabariki Mfalme kwenye kazi zao e Bwana, wape neema na kibali, wape kufanya e Bwana, wape kupata faida kwa jina la Yesu, ukawape neema ya kupata faida, wape kupata faida e Bwana, katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawe pamoja nao wote, kila mtu e Bwana kwa namna yake, kwa utukufu wako Bwana Yesu. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu, usiwe na kimya wala usinyamaze e Bwana, lakini Yesu ukatende ili ukazidi kutukuzwa katika jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo Bwana wangu. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu, ukatende Bwana kwa utukufu mkubwa sana wa jina lako Yesu Mwokozi. Ninakuomba na kukuamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuomba ukawe pamoja na watu wako wanapotoka manyumbani sasa kwenda kazini, naomba ukatembee na wao, naomba ukawaongoze, naomba ukawatetee na kuwapigania katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, asante kwa kuwa unatenda, for the glory of your name, our Lord, in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mzuri na siku njema. Mungu akubariki sana.